Kila mmoja atakapoondoka aseme muda na gharama zangu nilizozitumia kwenda katika mkutano wa maandalizi ulioandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kweli umenipa tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninamalizia kwa kusema kwamba hivyo nimewakaribisha hapa leo kwa pamoja tujadili jinsi ya kuna biashara na uwekezaji zilizopo nchini. Fursa hizi ni za serikali na zile za sekta binafsi, ili kufikia fursa hizi kuweza kupata wawekezaji ambao wanaweza kushirikiana nasi ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi na kukuza biashara zetu. Na washauri kujiandikisha na kuhudhuria kwenye kongamano hili. Naomba kutoa rai kwenu ya kushiriki bila kukosa katika kongamano hilo la kihistoria kuhusu mifumo ya chakula barani Afrika. Hatua ya kwanza ya ushiriki ni kujisajili kwenye tovuti ya kongamano ambayo ni www.agrf/inperson.com ambayo itawekwa pale na nyote mtaiona. Baada ya kujiandikisha, na wasihi kwa wale ambao mtakuwepo Dar es Salaam na maeneo ya jirani, mshiriki kamilifu katika kutoa taarifa za kuelezea uwekezaji wenu na kuandaa maeneo ili yaweze kutembelewa na wageni wa mkutano ambao wanaweza kuwa na nia ya kuwekeza. Ndugu zangu wale ambao mtakuwa mpo karibu, tunayo fursa ya kutembelewa na hawa wageni. Kwa hivyo mjiandae kuitumia fursa hii. Wizara itatoa taarifa rasmi na ninyi muitumie fursa ile. Tunataka atakayekuja hapa Tanzania asiondoke bila ya kutuachia faida katika taifa letu. Na hiyo ndio nia na malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kabla ya kuhitimisha, napenda kutoa rai tena kwenu ili kwa washiriki wote kuweza kushiriki kwa wingi katika mkutano na kuhakikisha kwa fursa na mafanikio ya sekta za mifugo na uvuvi nchini yanafahamika duniani kote. Na napenda sasa kutamka rasmi kwa usajili wa wadau wa mifugo na uvuvi. Kwa upande wa wadau wa mifugo na uvuvi kwenye kongamano la AGRF, sisi tutaendelea nao leo hapa na uendelee hata kule mtakapokuwa mkenda, na mkawe mabalozi wazuri wa kuhakikisha mnautangaza na mnauhamasisha mkutano ule ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.